Garissa County ni yetu, si ya Wajaluo, si ya Wakamba na si ya Wameru.
Tunasema serikali ichunge sisi.
Hao walindaji wa ngamia warudishwe kwao.
Serikali ifanye nini? Ichunge sisi. Ichunge sisi. Na ikikosa kutuchunga pia sisi tunajua kujifanya nini?
Hawa watu tumewapatia Eastleigh hapa.
Unajua ni kwa sababu gani tunasema muhame? Unaelewa? Unaelewa ni kwa nini? Kwa sababu gani tunasema muhame? Sababu nyinyi mumekaribishwa na watu wa Kitui.
Ndio.
Na shukrani yenyu ni kuwaua hawa watu.
Watu wawili.
What? Watu wawili tu. Mzee, watu wawili tu. Watu wawili tu mzee. Ai. Watu wawili tu. Mzee, nakwambiaje? Kesho, kesho. Kwanza wewe mwenyewe unakuja kuangalia hapa. Kesho mimi mwenyewe nitakuja hapa. Saa 7 utakuwa hapa. Anasema tu watu wawili.
Hata mtu mmoja.
Kama ingekuwa ni mtu wenu ameuawa. Kama ni mtu wenu ameuawa, mngesema watu wawili tu.
Hapana, sio hiyo.
Garissa County ni yetu, si ya Wajaluo, si ya Wakamba na si ya Wameru. It belongs to us. Ni sisi ndio Garissa ni yetu. Kenya kila mtu anaishi upande yake. Murkomen, we don't want to see a officer ambaye anajiita OCS ama anajiita CCIO ama anajiita nini ambayo sio Msomali katika hii Garissa. Kwa sababu wakae kwao ndio wafanye kazi. Kila mtu anaelewana na mtu yake. Garissa County ni yetu, si ya Wajaluo, si ya Wakamba na si ya Wameru. It belongs to us. Every nywele ngumu staying in Garissa is brother to Chalo.
William Ruto, wewe ndio umetufanyia madharau sana kwa hii Kenya. Umekaribisha hawa wajinga kutoka Somalia wanakuja.
Kwani sisi wa Somali, sisi Woria, vile unasema, kwani tulikuja hii Kenya wakati President Ruto amekuwa president?
Serikali ya Kenya itachukulia hatua wale ambao wana incite wananchi wapigane.
Sisi kama wabunge wa North Eastern, nikiongea kutoka Wajir, sisi maneno ya His Excellency the President, sisi maneno yetu ni mafupi tu. Tunasema tu two term. Ama kuna maneno ingine?
Sisi tutasimama na wewe hata kama hujajenga barabara, hata kama hujatupatia chochote, by bringing us our dignity, by making us to be equal like other Kenyans. Sisi ni Waislamu. Sisi tunaamini ukifanya hisani, unabadilisha na hisani. That is the teaching of the Holy Quran.
Ndio barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremuke Modogashe, ifike Isiolo.
Tutasimama na wewe hata kama hujajenga barabara, hata kama hujatupatia chochote, by bringing us our dignity, by making us to be equal like other Kenyans. Sisi ni Waislamu. Sisi tunaamini ukifanya hisani
Two term, sio? Si tunangojea tu debe iletwe, hata kama hatutakuwa na votes, tutamuibia, hiyo si siri.
Wakati Mountain ilikuwa inaimbanga, "Tugokira tene, tugathure Ruto."
Magokira tene. Atumia magokira. Magokira tene. Athuri magokira. Magokira tene.
Wabi wimbo tutabadilisha kwa Kisomali.
Somalis of Kenyan origin. Watu roho safi, watu wazuri. I've done business with them. They are people to rely on. Somali wa huko kichakani mahali kuna wanarushanga makombora and what have you. You people have hostility to us yenye sijui imetoka wapi. Mumeleta Strait of Nguuni hapa karibu na sisi. You people have an issue with administrative units, not Kenyan citizens. And I'm very okay to receive backlash. Leteni. Leo nimeshiba, miguu yangu imefinywa finywa, vidole zangu za miguu zimenyonywa. I have energy. Okay? We welcome you here. Sisi ni watu wazuri, by the way. But for some reason, mwanamke fulani huko akianza kuropoka, Burale, nywele ngumu, mnafikiria sisi wote tuko na tabia kama hizo? Just because serikali ya Kenya imekubali kuwapatia IDs and all that. Nyinyi wenye mmetoka huko, rudini huko mtengeneze nchi yenu. Mfukuze hao watu. I won't mention names here. Wamechukua nchi yenu wakaiweka kwa mfuko. Hiyo sio shida yetu. Lakini mkianza mpaka mnamiminia watoto marisasi just because mwanamke mpumbavu sana, by the way, alisema sisi ni nywele ngumu sijui nini. Go, enda fanya vituko, enda teta na Kipchumba Murkomen, Ministry of Interior. Yeye ndiye anajua ni wapi na wapi na wapi.
Hao Walindaji waangamie, warudishwe kwao, wakakae kwao.
Hawa ni watoto wetu. Just because an administrative police, wanaitangwa hivyo, alifanya makosa kwa sababu ya deal zao chafu chafu. Don't encapsulate Kenyans as bad people. We are not. Nchi yetu imeallow watu wengi sana, Wanyarwanda, Waganda, Wakongo, hawa hapa juu kwa Salva Kiir. Friendly country. Don't push people to the limits. Si mnaona yanayoendelea huko Afrika Kusini? Hatuwezi pigana na serikali kwa sababu ya ufisadi, uuaji, alafu tuje tupigane na nyinyi ambao tunawakaribisha nchini kwetu. Ngumu.
Hawa watu tumewapatia Eastleigh hapa. Na Eastleigh tuliwapatia na wamechukua Eastleigh kama yao.
Fiicno reer Gaarisow, waxaasan iska daana, xaqa wiilkeenana aan raadsano. Ingine ni Wakenya wenzangu, poleni kwa haya maneno mimi nimesema tarehe 23. Nilikuwa nimekasirika na emotionals ndio imenifanya hivyo. By the way, yule kijana alikufa December ni kijana ya babangu mdogo, na huyu pia ni kijana ya family. So in a one year tumekosa vijana wawili. Hiyo uchungu ndio imenifanya niongee hivyo, but sina uchuki ya kuua Wakenya wenzangu na sina uwezo ya kuua mtu. Mimi hata nikiona damu inamwagika pale nashika macho nikitoroka. So kenye inatendeka Garissa si mzuri, na singekubali nikiwa hiyo mahali wafanye hiyo makosa. The first time maandamano ilikuwa inatendeka, actually nilikuwa na drive gari nikapatana na Wasomali wanamuua kijana. Hata huyo kijana maybe ananikumbuka, wanamchapa nini kiboko. Sasa nikaambia hapana, ni mimi ndo nilifanya huyu kijana asichapwe na nilimfanya aende. Maybe actually huyo kijana ananiona kutoka hii video. Na mimi sipendi, mimi ni msichana, naweza ongea nikikasirika, but sipendi auliwe na mtu. Na wasichana pia hawananga uwezo ya kuua mtu, na hatunanga hiyo roho chafu ya kuua mwingine. So Wakenya wenzangu, poleni kwa haya maneno mimi nimesema, poleni, poleni, poleni. Na hatuna uchuki na nyinyi, especially Wakamba, sisi tunaishi na nyinyi. Tunaishi na nyinyi for long time. Mimi naishi na Wakamba wengi huko Modogashe. Tunaishi Garissa pia Wakamba wengi, marafiki zangu wengine ni Wakamba. Especially mimi marafiki zangu ni security. Sinanga ubaya na security ya Kenya, ni Chalo tu ndo ametukosea. Chalo pia serikali wamesema tutashika. Na waziri pia anaenda Garissa, Murkomen amesema ni mimi ndo nitaenda.